Bwana, mambo ni vipi? Wakati kama huu, of course, tunakuwa tunasogezea news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu watu ambao wako na engagement kubwa ya watu na wamekuwa wakichukuliwa kama ni role model so many times. So kwa chochote ambacho wanakuwa kifanya kinakuwa kinapata attention ambayo ni kubwa sana. So big issue hii bwana inaenda direct kwa celebrity kutoka hapa 255 ambaye amekuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So huwezi ukaacha kumzungumzia Zuchu, lakini pia huwezi ukaacha kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia hii issue imeweza kuibuka pia mpaka kipande cha South Africa pale ambako huko huwezi kuacha kuzungumzia familia ya Diamond Platnumz ambaye tunamzungumzia Zari the Boss Lady, ambaye of course huyu ni naweza nikasema ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na hawa watoto ndio ambao amezua gumzo kwa siku ya leo kutokana na issue ambayo imeweza ku blow up sana ikiwahusishwa direct wow. So kuna many issue ambazo zimekuwa zikiwagusa hawa ma celebrity, lakini zimekuwa zikifukiwa sometimes, lakini kwa hii issue bwana imekuwa ikienda viral sana kutokana na kwamba kuna video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikiwaonyesha bwana Diamond Platnumz bwana akiwa amechill na watoto wake. Kumbuka for so many times amekuwa yuko na tour ambazo amekuwa akizifanya right now since ambapo ameweza kuachia ngoma yake hii ya mwisho, amekuwa na tour nyingi sana. Tumeweza kuona ameenda Germany, ameenda France, ameenda Barcelona, Spain, lakini pia ameweza kurudi France tena, ameenda Dubai, lakini pia ameweza kushuka kipande cha South Africa right now ambako huko ameenda kwa ajili bado ya kwenye shughuli zake za kimuziki, kwa sababu ni artist na of course anahitaji kuweza kujenga connection zaidi, lakini pia na kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kuna major issue ambayo imeweza kuhappen baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua kipande cha South Africa pale kwa Madiba, ambako huko kuna familia yake pia ambayo aliweza kuipata na Zari the Boss Lady, ambao huwezi kuacha kuwazungumzia watoto wake wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, ambao hawa bwana wameweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kitu ambacho wameweza kukifanya ambacho of course hata kwa Diamond Platnumz mwenyewe kimeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, lakini hii inatokana na spirit pia ya ugomvi mkubwa ambao ulikuwa unatokea kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu so many times, ambao of course huu bwana ukiwa una happen, basi watoto wake pia wanakuwa wanaona, kwa sababu tayari umri wao umezidi kuwa mkubwa, lakini pia wamekuwa wakiinteract na mitandao ya kijamii for so many times. So hii kitu inakuwa inafanya pia wanakuwa wanajua news zozote ambazo zinakuwa zina happen kuhusiana na wazazi wao, especially Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, lakini pia na Shakibu, kwa sababu hao ndio ambao wamekuwa wakikaa nao sana. So kwa issue ambayo imetrend hii imeweza kufanya pia taharuki kubwa sana kuweza kutokea na kuweza kuona kwamba kumbe hawa watoto pia wamekuwa wanamezeshwa ile spirit ya mama yao ya kuzidi kumchukia Zuchu kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen mbele ya Diamond Platnumz, ambaye of course kimeweza kumfanya pia aweze kujisikia vibaya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba ile jealous ambayo alikuwepo nayo Zari the Boss Lady au ile jealous ambayo alikuwa nayo Zuchu inaanza kuhamia kwa watoto wake ambao of course wamekuwa ni vioo kwake, lakini pia wamekuwa ni spirit kubwa sana kumsababisha Diamond Platnumz kuzidi kupambana to the next level, kuhakikisha kwamba hawa watoto anazidi kuwatengenezea mazingira ambayo yanakuwepo ni bora kila siku. So jambo baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua pale kipande cha SA, akaona ni vyema kwenda kujumuika na familia kwa sababu ni kipindi cha muda mrefu sana watoto wake hajakutana nao, na so many times amekuwa akikutana nao katika wakati ambazo ni holidays zile au ni weekends au ni wakati fulani ambao wanakuwa wamepata mwanya, hasa kwenye zile wakati ambazo zinakuwa ni holiday, wapo hawapo school naweza nikasema. So huu ni wakati mzuri ambao amekuwa akilink up na kuweza kufanya vitu vyao, lakini for this time around ameweza kuwa surprise kwa kuweza kutokea kipande cha South Africa, akaona ni bora kuweza kulink up na vitu kama hizo. So kuna jambo ambalo lime happen na kuweza kushangaza watu wengi, ambalo hili bwana direct tunaweza kuliona kiundani hapa hapa kupitia Hot Data 24. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu direct imeweza kumshangaza sana Diamond Platnumz kutokana na kwamba amekuwa akiona quarrels kubwa zikitokea kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu, asilimia kubwa sana wakiweza kugombaniana vitu mbalimbali, especially Kwenye masuala ya kwamba nani ni mrembo zaidi kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady. Hilo ni swala ambalo liko wazi, so many times wamekuwa wakishindana, lakini pia kutokana na yale mapondo ambayo Zuchu anaweza akamponda Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady anaweza akayatuma kwa Zuchu vile vile, kwa sababu wote wamekuwa wakipondana so many times. Zuchu amekuwa akimsema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akipenda watoto wadogo, vijana ambao amewazidi umri na vitu kama hizo, kwa sababu right now yuko ana date na Shakibu ambaye ni kijana bado mdogo sana sana kumzidi umri ambao yuko nao Zari the Boss Lady, takriban kama miaka 45 hivi right now. So hayo ni mapondo ambayo Zuchu amekuwa akimpatia Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady naye amekuwa akimchana sana Zuchu kwamba bado hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, ameweza kukaa kizembe, lakini pia tageti zake za kutaka kupata mali na fedha hizo zote lazima ziweze kuperish naweza nikasema, au kupotea, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu smart na vitu kama hizo. So maneno yote na gumzo zote ambazo huwa zina happen, watoto pia wanakuwa wanashuhudia vile vitu, so wakaanza kujenga ile envy fulani naweza nikasema na chuki fulani ya kuweza kumchukia Zuchu kwa namna moja nyingine, na hii ndio kitu ambayo imeweza kumshangaza sana Diamond Platnumz, kwa sababu alipofika tu bwana pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady akaona ni bora bwana kuweza kujaribu kucommunicate na watoto wake. Alipocommunicate nao akajaribu kuweza kuwafikishia salamu ambazo Zuchu ameweza kuwapa, ila watoto wao okay, reaction yake kidogo ikawa ni mbaya, sio kama ile kwamba alikuwa na vibe na vitu kama hizo. Akajaribu kuweza kumpigia video call Zuchu wajaribu kuweza ku make a conversation. Kumbuka kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, labda angalau ataweza kuvibe ile pale kwamba Zuchu, haya mambo vipi, kama kawa tunakupenda na vitu kama hizo. Hicho kitu akiweza ku happen kwa sababu watoto walionekana kama wako kwenye muda ambao ni off kwa asilimia kubwa sana, mpaka Zuchu mwenyewe akaweza kustuka kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watoto na yeye, lakini pia kati ya hawa watoto na Zari the Boss Lady, kwa sababu mengi amekuwa ki happen behind the scene kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady. Kumbe inaonekana pia Zari the Boss Lady amekuwa na uchango mkubwa sana kuwafanya hawa watoto kuanza kureact kama hivyo, kwa sababu kumbuka, mama bwana ana nguvu kubwa kuweza kumshawishi mtoto kuweza kubadilika ile behavior yake kwa asilimia kubwa sana, kujikuta anaweza akamchukia mtu au akampenda mtu kutokana na yale maneno ambayo anakuwa anapewa. So reaction za hawa watoto bwana zimeweza kumhuzunisha sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba malezi ambayo wanapata kutoka kwa Zari the Boss Lady huenda akawa kama vile ameanza kushuka ile degree kama ilivyokuwepo mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anapata pure malezi ambayo yako bora, ambayo amekaa katika standard ambayo ni nzuri, na of course alikuwa anamvutia sana Diamond Platnumz kuweza kuendelea kuona kwamba anazidi kuwaacha watoto wake wazidi kulelewa katika misingi bora. Lakini kwa hili inamfundisha dhahiri shahiri kwamba kuna mambo mengi sana ambayo huenda watoto huwa wanaambiwa especially kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na familia yake kiujumla, kwa vile ambavyo anakuwa na watreat na vitu kaa hizo. So issue imekuwa ni gumzo sana na kwenda ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuacha alama kubwa sana kuonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba Zuchu anazidi kutengenezewa vikwazo vingi zaidi, ambapo of course sijui kama anaweza kavimudu kwa namna moja nyingine, lakini still bwana, inahitajika kuwa na peaceful mindset ambayo mara nyingi pia hata Diamond Platnumz anakuwa ana wish amani iwepo baina yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.